Bwana wetu, tunasimama mbele zako leo tukiwa wanyenyekevu, tukitambua kwamba maisha yetu ni mvuke tu. Hutokea kwa muda mfupi, kisha hupotea. Sisi si kitu mbele zako, lakini bado, kwa rehema zako kuu, ulichagua kutupenda. Baba, tunaishi katika dunia iliyojaa kelele. Kila siku tunakumbana na machafuko, vishawishi, haraka. Lakini sasa tunatulia. Tunasitisha kila kelele ili tusikie sauti yako. Tunasitisha mipango yetu ili tukumbuke umilele. Neno lako katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 linasema, maisha yenu ni kama mvuke unaojitokeza kwa muda mfupi na kutoweka. Ah Bwana, tumeishi kama kwamba tuna miaka mingi mbele yetu. Tumeahirisha toba. Tumeahirisha upendo wa kweli. Tumeweka pembeni huduma yako tukifikiri bado tuna muda. Lakini ukweli ni kwamba hatuna udhibiti wa wakati. Hatuna uhakika wa kesho. Hatujui kama tutafikia jioni ya leo. Ee Mungu, utuamshe. Utufanye tuishi kwa haraka kwa yale yaliyo ya milele. Tuache kupoteza wakati wetu kwa mambo yasiyo na maana. Tusaidie kuwekeza maisha yetu kwa yale yanayodumu. Kila pumzi tunayovuta ni zawadi kutoka kwako. Kila dakika ni fursa mpya ya kutafuta uso wako, ya kukusifu, ya kusahihisha makosa, ya kupenda wengine, ya kueneza ukweli wa Injili. Ee Yesu, hatutaki tena kuishi kwa mazoea. Tunataka kuamka rohoni. Tuishi kana kwamba hii ndiyo siku ya mwisho. Dunia inatufundisha kutafuta mafanikio, kujaza maisha kwa raha na starehe. Lakini Roho wako Mtakatifu anatuita tuishi tofauti. Anatuita tuishi kwa ajili ya umilele, kwa moyo wa unyenyekevu na shauku, kwa utukufu wako na sio wetu. Siku moja tutasimama mbele zako, siku ambayo hakuna atakayeepuka. Hakutakuwa na nafasi ya kujitetea. Hakutakuwa na fursa ya pili. Tutatoa hesabu ya kila dakika. Na Bwana, tunakuomba, tusaidie kuishi kwa namna itakayoshuhudia kwamba tulikujua, tulikupenda, tulikutumikia kwa moyo wote. Kwa kuwa Yesu, wewe ni maji ya uzima. Wewe ni mkate wa uzima. Hakuna chochote duniani kinachoweza kuturidhisha. Bila wewe, maisha haya ni bure. Lakini pamoja nawe, kila kitu kina maana. Ee Yesu, bado unaita. Bado unagonga milangoni mwa mioyo yetu. Usinichoke Bwana. Usituchoke. Tupe moyo wa toba ya kweli. Utupe neema ya kukusikiliza sasa na si kesho. Tunakuita sasa, Roho Mtakatifu. Jaza mioyo yetu. Tuweke huru kutoka kwa usingizi wa kiroho. Tufundishe kutafuta vitu vya juu. Tufundishe kuishi kana kwamba Yesu anarudi leo. Kama sala hii inazungumza nawe kwa namna yoyote, kabla hatujaendelea, tubariki kwa kubonyeza like. Jisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuunganishwa na sala zenye nguvu. Na tafadhali, shiriki video hii na mtu ambaye unajua anahitaji maneno haya leo. Je, naweza kuona wale walioguswa na hii sala wakiandika Gloria kwa Mungu aliye hai katika sehemu ya maoni? Bwana Yesu, tunarudi mbele zako kwa mioyo iliyonyenyekea, tukikiri tumepoteza muda mwingi, tukiishi kana kwamba tuko salama bila wewe. Tumejikita kwenye vitu vinavyopita badala ya kutafuta uso wako kila siku. Lakini sasa tunajua hakuna mafanikio yanayoweza kuchukua nafasi yako. Hakuna umaarufu, hakuna pesa, hakuna uhusiano Unaweza kuponya roho kama upendo wako unavyofanya. Tumekimbilia ulimwengu, lakini tumegundua kwamba hakuna mahali pa kweli pa kupumzika isipokuwa mikononi mwako. Tunaomba utusamehe kwa kila dakika tuliyoishi kwa ubinafsi, kwa kila wakati tulipokusahau, kwa kila siku tulipoahirisha toba yetu. Leo tunataka kubadilika. Tunakumbuka maneno ya neno lako katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Imekadiriwa kwa mwanadamu kufa mara moja, kisha hukumu hufuata. Ee Mungu, hiyo siku haitakosekana. Na tunataka kuwa tayari, sio kwa woga bali kwa imani, tukiwa tumejificha ndani ya neema ya Yesu. Tunataka maisha yetu yawe ushuhuda kwamba tulimjua Mwokozi wetu, kwamba tulitembea naye, kwamba tulichagua njia nyembamba hata kama iliumiza, kwa sababu tunajua kwamba zawadi yako ni bora kuliko chochote duniani. Roho Mtakatifu, utufundishe kuishi kwa namna mpya. Tupe nguvu ya kusema hapana kwa dhambi. Tupe ujasiri wa kusimama imara hata tunapokuwa peke yetu. Tupe upendo wa kweli kwa watu, usio na masharti, usiotafuta malipo. Tunaomba mioyo yetu iwake tena kwa moto wa mbinguni. Tusikubali upendo wetu kwako upoe. Usikubali tuzoee uwepo wako. Tuamshe kutoka usingizi wa kiroho. Tupe kuona kama wewe unavyoona na kutenda kama wewe ulivyotenda. Tusaidie kubeba msalaba wetu kwa furaha, tukiwa na hakika kwamba wewe upo nasi. Kila machozi tunayomwaga, wewe huyajua. Kila huzuni tunayobeba, wewe huifahamu. Na utatufuta kila machozi siku moja. Utatuvua mavazi ya huzuni na kutuvika taji ya uzima. Yesu, wewe ndiye msingi wetu. Wewe ndiye tumaini letu. Wewe ndiye tunayesubiri kwa shauku. Na hata tukikosea, hatutaki kukukimbia tena. Tunataka kurudi tena na tena, kwa sababu katika wewe kuna msamaha wa kweli. Ee Bwana, tunasema sasa, chukua mioyo yetu yote, chukua kila sehemu ya maisha yetu, tumia kwa utukufu wako. Tunaomba tuwe nuru, tukiangaza giza kwa jina lako. Na siku ile tutakapokusimama uso kwa uso, tunakusihi Bwana, tuseme kama Paulo alivyosema katika Wafilipi sura ya 1 mstari wa 21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na iwe hivyo kwetu, kwamba maisha yetu yatasimulia hadithi ya upendo wako, na mwisho wetu uwe mwanzo wa umilele pamoja nawe. Ikiwa sala hii imekuponya, imekugusa au imekufumbua macho rohoni, tuandikie kwenye maoni, Amina, Yesu ni wa kutosha kwangu. Na usisahau kushiriki hii sala ili wengine pia waamshwe.